Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zake kwamba ametuhifadhi hai mpaka siku ya leo, ikiwa ni siku ya tatu ya hii wiki, japokuwa kwetu ni siku ya pili kwa mahubiri. Samani sana kwa wale wanaotufuatilia
Iko sawa.
kwa mitandao, maanake
Ukailidmina kina.
wanaotufuatilia kwa mitandao, maanake jana funzo la jana wakapotelewa nalo. Leo wale ambao nao hawakusikiza watapata kufaidika tutakapokuwa tunarudia hapa na pale. Msomaji, anzisha kwa andiko la Isaya 34 mstari wake ni ule wa 16, hata tunapoanza fundisho la afya. Jina langu ni Collins Muchui, mimi ni mzaliwa wa Meru, mkaaji wakati mwingi nakuwa sehemu za Nyeri ama Machakos, lakini mimi mzaliwa wa huku na mimi ni daktari. Soma hilo andiko kwanza, alafu tuingie katika mafunzo ya leo.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Mungu anaita mwito kwa watu wote waliomo duniani kwamba wakatafute katika kitabu cha Bwana wakasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwepo,
Na ikiwa watu watatafuta katika kitabu cha Bwana wakasome, hakuna atakayekosa kuwako.
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru, na roho yake
Kwa maana kinywa cha Mungu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
imewakusanya.
Barikiwa. Kwa hivyo wapenzi, tunapochunguza afya kipindi hiki, nataka kuahidi kwamba watu watasikiza mambo ambayo hawajawahi sikia tangu kuzaliwa wengi. Nataka kuahidi kwamba kwa neema za Mwenyezi Mungu pia tutafanya presentation ambazo hazijafanywa kwingine labda duniani. Maanake kila siku tunaendelea kutafiti na kusoma. Kabla ya yote, wacha tukaombe, kisha tukaweze kuangalia topic ya leo ambayo kwa Kiingereza inaitwa Pharmacognosy of the Herbs, ama undao ulioko katika mimea. Kuna kitu nilisahau kufanya, sijui kama nije nikafanye, lakini ni sawa.
Endelea tu utakifanyia.
Wacha tuombe alafu tukaweze kuanza. Utupendaye Bwana Mungu, pata kutujuza mapenzi yako, pata kutuhekimisha, pata kutujuza jinsi ambavyo tunaweza tukatunza afya zetu. Ili ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Wapenzi, leo nataka nikapeleke watu katika historia. Nataka nikapeleke watu katika historia, manake jana tuliona katika kitabu cha Yohana wa 3 mstari wake wa 2 ikisema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile mambo. Hebu soma kama umefika waraka wa 3 wa Yohana mstari wake ni ule wa 2. Nipe habari
Waraka wa 3 wa Yohana mstari wake ni wa 2. Inasema hivi.
iseme,
Wapenzi,
Inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote
mpenzi, Mungu anaomba kwamba tukafanikiwe katika mambo yetu yote na tuwe na afya yetu
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo tukaona jana kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tuwe na afya nzuri na tuwe tukifanikiwa pia kiroho. Mungu anataka tufanikiwe katika masomo. Naona wanafunzi wanatoka shuleni. Mungu anataka tufanikiwe hivyo. Mungu anataka tufanikiwe katika kazi zetu, katika biashara zetu. Ndio maana waraka wa 3 wa Yohana 2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, ya ukulima, ya biashara, ya kazi yote, anaomba tufanikiwe na tuwe na afya yetu kama vile roho zetu tufanikiwavyo.
Ya
The principal things hapa zikiwa ni kufanikiwa kwa the soul na afya. Sasa wapenzi, jana pia tulipiga hatua tukaona kwamba mwanadamu alipotenda dhambi alikuwa ni kiumbe dhaifu, Na kwa hivyo Mungu akapeana tiba kwa mwanadamu. Msomaji, katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake nipeleke ule wa 17 ili kwamba nikaeleze kitu.
Naam.
Jana tuliangalia katika anatomy na physiology ya mwanadamu, tukaona kwamba mashine yeyote ambaye mtu anatumia, kama sisi tuko na mixer hapa, tuko na maspika pale, tukitaka ili kwamba hizo maspika zikaweze kutuserve tukazitumie kwa muda mrefu, inafaa tukaweze kuconsult kitu kinaitwa user manual, tukaweze kuangalia mwelekezo ambao ni wa kutumia vifaa hivyo. Na wapenzi, tukakubaliana kwamba ili kwamba tukatumia vifaa hivyo jinsi inavyofaa, mwelekeo huo hufai kutoka mahali pengine popote kama sio from manufacturer, kama sio mwenye kuzitengeneza. Kwa hivyo ukitumia user manual ya Boxer uitumia kwa Captain, utaanguka mtihani, maanake Boxer iko na timing chain, Captain haina timing chain. Kwa hivyo ina maana tunapotaka mwelekeo wa mashine yeyote, tunafaa tukaweze kufuata mwelekeo kutoka mwenye kutengeneza. Hivyo basi siku ya jana tukakuwa kuona kwamba katika theory zote ambazo zinaeleza chanzo cha mwanadamu, ile ambayo ni ya uhakika na yenye thibitisho lisilo na maswali ni uumbaji. Wachana na kwamba Charles Darwin, The Origin of Species, akisema kwamba tunataka kwa nyani. Hakuna mwanadamu katoka kwa nyani. Tuliangalia weaknesses zake, sitaki kurudia. Kwa hivyo basi kama tuliumbwa, muumbaji wetu ni Mungu. Ina maana kwamba user manual ya mili yetu, ya afya zetu inafaa itoke kwa Mungu. Na jana tukapata kupiga hatua, tukaona Biblia, pumzi ya Mungu, ndiyo mwelekeo wa maisha, uhai na afya ya mwanadamu. Narudia haya tu kwa sababu ya wale walikosa. Sasa jana tulipiga hatua nyingine tukaona hivi, na hapa ndipo nataka tuanzie. Manake kama kuna daktari anayenisikiza, najua wapo wengi wanaonisikiza, lazima unajua kitu ambacho the most popular report in the medical publications inaitwa the Flexner Report of 1910. The Flexner Report, hiyo ndio leo tunachunguza. Yaani nataka tuangalie historia katika 18th century, mara ya kwanza kuwa na vaccine duniani 18th century. Twende 19th century na 20th century, ambayo ndio basics ya the modern medicine ambayo saa hizi tunaichukua kwamba ndio unaita utabibu. Baadaye tutarudi kwa watu kama Hippocrates. Baadaye tutarudi kwa watu kadha wa kadha ambao wamehusika katika kuwepo kwa afya na utabibu. Tutarudi kwa the most old medical publication, Ebers Papyrus. Na baadaye tutaangalia zile ambazo zimetoka katika India ambazo zilitengenezwa na kina Charaka na Shukurutika. Hizo ndizo mambo ambayo tunaangalia. Isiwashue maneno, bali sikiza tu jinsi ambavyo tunavyopiga hatua. Nisomee Mwanzo 3 mstari wake wa 17.
Mwanzo 3:17 inasema, akamwambia Adamu,
Iseme. Kwa hivyo mwanadamu baada ya kuanguka katika dhambi, mwanadamu baada ya kutenda dhambi, kukawa kuna matokeo ambayo yamempata. Akamwambia Adamu,
kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
kwa sababu Adamu alikuwa amesikiza sauti ya mke wake,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiyale,
akala matunda ambayo Mungu alimwagiza kwamba asile.
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
Ardhi imelaaniwa kwa ajili ya Adamu.
kwa uchungu utakula mazao yake
Kwa uchungu Adamu alikuwa ale mazao ya nchi
siku zote za maisha yako.
Siku zote za maisha yake alifaa ale matunda kwa uchungu, alifaa ale vyakula kwa uchungu, kwa jasho, siku zote za maisha yake. Twende.
Michongoma na miiba,
Kwa sababu mwanadamu amekuwa atakufa, Mungu akasema hivi, michongoma na miiba itakuzalia,
nawe utakula maboga ya kondeni.
nawe utakula maboga ya kondeni. Kiingereza inasema hivi, thorns and thistles shall it bring forth, and thou shalt eat the herbs of the field. Kwa hivyo Mungu amesema hivi, kwa sababu mwanadamu keshatenda dhambi, basi huyu mwanadamu Nataka njia ya kumuokoa, nataka njia ya kumsaidia. Na hapo ndipo Mungu akaleta kitu kinaitwa herbs. And the first herb ever given to man ilikuwa ni thistles. Tutakuja kuangalia thistles, milk thistle na zingine kazi yake katika miili yetu. Kwa hivyo tiba ya kwanza Mungu kapeana kwa mwanadamu. Ndio maana unaposoma katika Zaburi 104 mstari wa 14, nipeleke pale mtumishi ukaweza kunisomea 104 mstari wake ni wa 14, kitabu cha Zaburi, tunapata kuelezwa maana ya Mungu kukubali wanadamu wale maboga ya kondeni. Utasoma kwa Kiswahili nami nitasoma kwa Kiingereza. Twende.
Uyameesha majani kwa makundi
Biblia inasema kwamba Mungu yameesha majani, nyasi kwa makundi
na maboga kwa matumizi ya mwanadamu.
na maboga kwa matumizi ya mwanadamu. Tulia kidogo, Kiswahili kikakosa maana kidogo. Kiingereza King James Version inasema he causeth the grass to grow for the cattle, uyameesha majani kwa matumizi ya mifugo, and herbs for the service of man, na mboga za kondeni ili zikamfanyie mwanadamu service. The last part inasema that man may bring food forth from out of the earth, ili kwamba mwanadamu ajipatie chakula kutoka katika ardhi. Hebu nieleze maneno hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu analeta mvua ili nyasi imee itumike na mifugo, lakini pia amepea mwanadamu maboga ya kondeni. Mboga za kondeni mfano wake ni saga, managu, terere, kunde, sukuma wiki na zingine kama hizo. For the service. Hebu nieleze hili jina for the service of man. Nitatumia mfano ambao unaonekana vizuri. Hapa kuna mashine mbalimbali. Elewa, analinganisha mwili wa mwanadamu na mashine. Mashine mbalimbali hizi ambazo ziko hapa, baada ya kwenda mwendo kiasi fulani, kwa mfano pikipiki, baada ya 5000, ingine ukuwa sijui ni 1000 ama ukuwa ngapi, zingine ni 1000 kilometers, zingine ni 5000. Hiyo mashine inafaa kupelekwa service. Umenielewa?
Naam.
Angalau kama hujui kitu chochote kuhusu service, lazima unajua kwamba pikipiki hubadilishwa oil. Elewa tu hiyo, angalau watu wanajua hiyo. Lakini mashine yoyote baada ya kutumika kwa muda fulani inafaa iende ikafanyiwe marekebishaji ili ikaweze kudumisha maisha yake. Vivyo hivyo mwanadamu alipoanguka katika dhambi, Mungu akapeana mboga za kondeni ili kwamba afanyie mwanadamu service. Na ndiyo maana siku ya kesho na kuendelea kutakuwa na maajabu kwamba watu wako na dawa kwa nyumba zao, lakini watu wanapeleka dawa kwa chemist, wanapeleka pesa kwa chemist, mahospitali watu hawaponi, watu wamekuwa na asthma, watu wamekuwa na H. pylori, watu wamekuwa na blood pressure, watu wamekuwa na magonjwa mbalimbali, ili hali wana dawa kwa majiko zao, kwa jikoni mwao wana dawa, shambani mwao wana dawa, lakini hawazijui wala hawazitumii. Jana tuliona hivyo. Sasa wapenzi, naomba nikaweze kueleza maana ya jina pharmacognosy. Pharmacognosy maana yake nini? Ama undawa wa dawa za kienyeji ama undawa wa mimea ni nini haswa? Jina pharmacognosy, samahani tu hapa mtanikubali tu ni define hii ndio nipige hatua moja mbili. Pharmacognosy maana yake ni majina mawili yakashikanishwa. Moja ni pharmacon, kumaanisha drug, ndawa. Gnosia ambayo ni sehemu ya pili inamaanisha knowledge. Kwa hivyo tunazungumzia hekima ama maarifa ya ndawa katika mimea na katika chakula. Shida watu wako nayo ni kwamba elimu ambayo ni ya siku za leo, watu wameelimishwa kwamba mtu akikuambia umegua na homa, tumia ndimu, tumia jinja, wewe unaitwa ni daktari wa kienyeji, wala wewe hujulikani kama daktari. Hapa tunakuja, maanake kuna jambo nataka kueleza. The early man ama mwanadamu katika siku zake za mwanzo alipata kujaribu mambo yote kwa kujaribu, try and error.
mpaka akajua kwamba kitu hiki kinatumika hivi, kinasaidia hivi. Lakini dawa yoyote inapotumika inafaa zikaeleweke vitu viwili, na hapa ndipo nataka kupeana hekima kidogo. Number one ni the chemical composition ya hiyo kitu. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa dandelion, mchunga, kwa Kimeru cha kwetu tunaita mudhonka. Naona tumeanzia tu vizuri. Mudhonka, mchunga, dandelion kwa Kiingereza. Kule sehemu za pwani, Kilifi, Mombasa, Kwale, Lamu, wanatumia mchunga kama mboga. Nashukuru kuna mama anasema hiyo deune area, yani kumaanisha hiyo ni kichaka tu, na ni kweli, maanake wengi wanaamini hiyo ni chakula cha sungura na ni vizuri pia. Lakini wapenzi, the chemical composition of dandelion iko na 65% of inulin. Inulin. Nikisema inulin, kama umekuwa na diabetes lazima umeanza kufikiria. Mwili wa mwanadamu ambaye amekuwa na ugonjwa wa diabetes ama kisukari, kama umekuwa na type 1 unadungwa sindano ya kitu kinaitwa insulin. Maanake seli ambazo zinaitwa the beta cells of the pancreas zimeshindwa kutoa insulin ambayo ni ya kutoa sukari kutoka kwa damu na kuingiza kwa seli. Kwa hivyo inulin inapotumika kwa mwili bado kiko na 35%. Wakati mmea huu dandelion, mchunga, unapotumika kama mboga, unapotumika kama dawa, unapoingia katika mwili unawezesha pancreas kutoa insulin. Unakuwa hiyo inulin inakuwa kama insulin. Kisa na maana, ugonjwa, mtu aliye na ugonjwa wa kisukari, hiyo sukari inaanza kushuka na mwili unaanza kupokea ama kupunguza hiyo sukari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuja na hekima kama hiyo ama maarifa kama hiyo, wengine wataona wewe ni daktari wa kienyeji, you are quack, you are unqualified, you are just unajaribu trial and errors. Lakini naomba mkaweze kunivumilia kidogo nikaweze kueleza kitu. Number one, unapotumia dawa yoyote ya mimea ni hekima kubwa ama ni vyema ukaelewe the chemical composition of the herb. Number two, ni vizuri ukaelewe the reaction of the body when the herb is ingested or is taken in the body. Mwili una behave vipi? Mwili unafanya kazi namna gani wakati hiyo mmea ama hiyo dawa imetumika? Kule hospitali tunatumia kitu ambacho tunasema mode of action, lakini wewe elewa hiyo ambayo nimeeleza. Ndiyo maana wakazi wa hapa wanajua kitu ambacho kinaitwa sena. Hebu nieleze hiyo kwanza. Sena. Sena ni mmea ambao Wameru wanaita maro, Wakikuyu wanaita mweno. Maro, sena, mweno. Wale ambao wana ng'ombe ambazo zikala kisha zikafura tumbo ama zikakuwa na constipation, wengi huwa wanaichemshia kisha wanaipea na ng'ombe anaanza kuendesha na ile shinda inamuishia. Lakini je, unajua hiyo sena vile ambavyo ina react kwa mwili wetu, inaleta bowels movement, ni laxative. Hiyo sena inapotumika na kitu kingine kama njinja, inaweza ikafanya deworming, inaweza ikafanya stool movement kama hutaki kufanya mtu enema. Hiyo haikuwa hoja yangu, sikuwa nimekuja kuelimisha dawa saa hizi. Nilikuwa nataka kueleza jinsi tuna mimea katika shamba zetu, katika jikoni mwetu, lakini hatujui ni dawa, hatuzifahamu, hatuzitumii. Sasa ili nikaweze kueleweka, naomba nikaweze kupeana historia kidogo, na ili kwamba masomo mengine yatakayofuata kwa siku zingine takriban 3 yakaweza kuwa ya manufaa kwa wakaaji wote wa maeneo haya. Msomaji, andiko hili tutalirudia mno sana. Hapa nataka ikuwe ni kama national anthem, ili na lingine nitakupea. Kwanza, Mhubiri 7 mstari wa 29. Wanadamu leo, mtu anaumwa na kichwa anakimbia kwenda kuchukua Mtu anaumwa na kichwa anachukua Sonando. Mtu anaumwa na kichwa anachukua mara moja. Mtu anaumwa na kichwa sijui anachukua dawa gani, Diclofenac. Wapenzi, nataka kuambia kama ukiugua, jambo lako la kwanza ni kukimbia kule dukani kununua dawa. Wewe hujielewi, wewe hujifahamu, na wewe umeanza kujiangamiza. Nitaeleza ninachokisema, ninapeana nikiwa na thibitisho kama mwanafunzi na kama mkufuzi na kama daktari wa the original medicine. Najua mambo ni mengi leo. Nitaeleza original medicine na conventional medicine. Kwanza nisome hilo kitabu, hicho kitabu ambacho ni cha Mhubiri 7 mstari 29. Soma.
Tazama hili tu nimeliona,
Suleimani ambaye ni mtu mwenye hekima kubwa sana duniani ambaye ashawahi ishi, anasema hivi, tazama hili nimeliona, twende.
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu. Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu.
Ati
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
lakini mwanadamu, behold, this have I seen, God hath made man perfect, but he has made many inventions. Mungu amefanya mwanadamu mnyofu, lakini amebuni mavumbuzi mengi. Mfano, dawa ya Panadol, ukinipeleka katika kitabu cha Yeremia 46 mstari wake wa 11. Dawa kama Panadol ambayo watu wengi wanaitumia wakiwa na maumivu kama painkiller, inapotumika kwa muda mrefu inaenda kuathiri maini, the liver. Inaleta ugonjwa ambao unaitwa liver cirrhosis. Ugonjwa ambao ni ini inaanza kuchomeka na kuathirika. Mtu anapotumia dawa kama diclofenac, baada side effect, one of the side effect ni kwamba inaleta internal bleeding, inaleta ulcers, ibuprofen ama brufen vile ambavyo mnazitambua, inaleta ulcers za tumbo. Kwa hivyo ina maana wewe uko mwana kichwa ukaendea dawa, lakini baada ya kutumia hiyo dawa ukapata vidonda za tumbo. Matatizo hayo ndiyo ambayo yanaendelea duniani. Watu wanafikiria ni dawa wanatumia, kumbe ni shinda wanaingiza kwa mili yao. Soma hilo andiko ambalo nimekupa ndio nieleze kitu hapa. Sijui kama nitafika kwa the flex na report, lakini nitasummarize na kufika hapo.
46:11 kitabu cha Yeremia.
46:11 kitabu cha Yeremia.
Panda uende Gileadi ukatoe seri binti bikira wa Misri.
Tutakuja kuangalia zeri ni nini, lakini kuna ushauri ambao unapeanwa: panda uende Gileadi ukatoe zeri. Kiingereza inasema balm, balm. Nitakuja kueleza balm. Sawa, ukatoe zeri huko, ewe binti bikira wa Misri.
Unatumia dawa nyingi bure tu upate kupona kamwe.
Naenda polepole mtumishi, rudia andiko.
Naam. Panda uende Gileadi ukatoe seri binti bikira wa Misri.
Ehe.
Unatumia dawa nyingi bure tu upate kupona kamwe.
Nimekuambia nini?
Unatumia dawa
Pole pole.
Okay, sawa.
Naam.
Twende polepole.
Panda uende Gileadi, panda uende Gileadi
Panda uende Gileadi
ukatoe seri binti bikira wa Misri.
ukatoe zeri, ewe binti bikira wa Misri. Twende.
Unatumia dawa nyingi bure tu.
Za pressure,
Unatumia dawa nyingi bure tu.
za pressure,
Unatumia dawa nyingi bure tu.
za diabetes,
Unatumia dawa nyingi bure tu.
za asthma,
Unatumia dawa nyingi bure tu.
za H. pylori.
Unatumia dawa nyingi bure tu.
Kwa hivyo watu wanatumia dawa nyingi bure tu. Twende,
Upati kupona kamwe.
haupati kupona kamwe. Na leo nataka niwaambie ukweli. Nikasoma daktari ambaye sitaki kumtaja sana, lakini nitamtaja tukiendelea, akasema kwamba katika journal yake, nikikupea dawa mara ya kwanza, baada ya miezi 3 unafaa ukujie dawa nyingine. Nikikupea tu dawa moja mara ya kwanza, baada ya miezi 3 unafaa ukujie dawa nyingine, na baada ya hapo wewe utakuwa ni customer wangu. Sijui kama unanielewa. Yaani hospitali nyingi, chemist nyingi ziko katika biashara, wengine wakijua, wengine wakiwa hawajui. Lakini ili tukaweze kuelewa, wapenzi, the most ancient medical document ever written inaitwa Ebers Papyrus. Ikaandikwa kutoka nchi ya Misri, the Egypt. Na ndani ya Ebers Papyrus wao wenyewe wakaandika, wakaonyesha jinsi ambavyo walikuwa wakitibu. Na katika kutibu kwao, naomba unipe kile kitabu, kuna daktari nataka nikamsome hapa. Katika kutibu kwao walikuwa wakitumia vitu ambavyo ni mimea katika matibabu yao. Mojawapo ya vitu ikiwa ni hiyo ambayo inaitwa zeri, the balm, the mint balm, ambayo walikuwa wakitumia katika kutibu. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ambayo tuendi, utapata kwamba Wamisri walikuwa na magonjwa ya TB, walikuwa na magonjwa ya measles, hata mengine ambayo ilikuwa ni kansa. Kwa hivyo walikuwa pia na hekima. 1500 years before Christ. Ebers Papyrus ilikuwa published 1550 BC, kabla ya Yesu kuja. Baadaye wakakuwa wakitumia vitu ambavyo wengine wetu litakushangaza. Kwa mfano, katika kitabu cha Numbers chapter 11 verse number 5, fika pale uruke hilo kitu cha kwanza. Tunakumbuka vitu tulivyokula kule Misri. Uruke cha kwanza uende kwa cha pili. Sijui kama msomaji umenisikia. Utaruka kitu cha kwanza uende kwa cha pili, cha tatu kuendelea. Numbers, Hesabu 11 mstari wake ni wa 5.
11:5 kitabu
11:5.
inasema,
Naam.
twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure.
Najua huyu msomaji nimekuuliza. Unasoma, unaruka kitu cha kwanza, kisha unaendelea na vitu vingine.
Naam.
Tunakumbuka nini?
Yale matango na matikiti na mboga
Kwa hivyo kule Misri rudia andiko mtumishi.
tulikumbuka huko Misri
Asoma vile kumeandikwa.
tulitoka huko Misri,
11 verse number 5, unarudia andiko.
twakumbuka tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga
Aha. Na yale matango na matikiti na mboga.
na vitunguu na vitunguu
Ati kwa hivyo kule Misri walikuwa wanakula matango, matikiti, mboga na vitunguu
na vitunguu na vitunguu saumu.
na vitunguu saumu. Hebu tulia. Kumbe Egypt kulikuwa na watermelons, kulikuwa na thorn melons, kulikuwa na pepino melons. Kule Misri kulikuwa na leeks, kulikuwa na mandrakes, kulikuwa na red onions, kulikuwa na garlic, kulikuwa na ginger. Na ndio maana nawaambia wapenzi, Biblia ndicho kitabu kilicho imara zaidi na kilicho cha kweli kabisa, maanake historia yote imo katika Biblia. Nikawaambia Ebers Papyrus, ambacho ni the first and the most ancient medical document kuandikwa, inaeleza matibabu, na wao wenyewe wanasema vitu walivyovitumia katika kutibu zaidi ya miaka 1500 kabla ya Kristo kuzaliwa. Mbona nataja miaka? Ni kwa sababu nataka niwapeleke katika Flexner report ya 1910 iliyokuwa funded by John D. Rockefeller. John D. Rockefeller ambaye alianzia 1901 akaleta elimu fulani ambayo inafanya leo watu wanatumia dawa ambazo zimetengenezwa na 70% synthetic fiber, ama kwa njia nyingine 70% ya dawa zinazouzwa kwa chemist, 70% ya composition ya dawa zinazotumika mahospitali imetengenezwa from petroleum products. Sijui kama hiyo inaeleweka. Abraham Flexner akakuwa mwenye kutumika kuweza kusema kwamba watu wote katika enzi zote za Mwanadamu kuwepo, mwanadamu kajifunza kutumia chakula kama dawa, kama vile Hippocrates anavyosema mwaka wa 400 BC, miaka 400 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Hippocrates ambaye anakuwa considered as the father of modern medicine anaandika hivi: eat food as your medicine, take your food as your medicine. Mwingine akaongeza akamalizia kusema or else you will eat medicine as your food. Kula chakula chako kikiwa ni dawa, na kama chakula chako hakitakuwa ni dawa, dawa zako zitakuwa ni chakula. Na hiyo ndio shinda tuliyo nayo hapa. Mbona nimepeleka watu katika Misri? Ni kwa sababu Ebers Papyrus ndio the most ancient medical document ambayo ishawahi andikwa katika historia. Ya pili inaitwa Ayurveda. Ayurveda inatokana na Wahindi, the Indians, ambayo ilipata kuandikwa na madaktari wawili, mmoja anaitwa Charaka, mwingine anaitwa Skrutika. Skrutika. Wewe tulishike hilo jina, maanake ni majina ya Wahindi, kwa hivyo kunaweza kuwa na tatizo kulishika, lakini elewa hivi. Na Wahindi hao walipokuwa wakifanya utafiti waliweza kukuwa na 760 herbs, 760 herbs ama mimea 760 walioitumia kama dawa. Mimea hiyo wakaigawa katika vitengo ambavyo ni vitengo saba, wakilinganisha na system, organ system za mwili wa mwanadamu. Baadaye, baada ya sayansi ya siku hizi kuja, hizo utibabu wao ambao umekuwa ukitumika katika India na hata leo. Nashangaa mtumishi, najua watu leo wakishikwa na kansa na magonjwa ambayo ni hatari hatari, wanachangiwa waende wapi?
India.
Wanachangiwa waende wapi?
India.
Na mpaka leo hizo dawa ndizo wanazozitumia. In fact, in India, ili ukuwe considered as a physician, you end to know the 760 in addition to anatomy and physiology, in addition to pathology, ulifaa ujue the pharmacognosy of the herbs na ujue the 760 herbs ambazo zilitumika katika kutibu both their chemical composition and biological reaction in the body.
Atweta. Mutura.
Napeleka watu polepole. Kwa hivyo ulikuwa ni mpango wa Mungu, ilikuwa ni original plan ya Mungu, na matibabu ambayo ni ya dawa za kienyeji, kama nitatumia jina hilo, ambayo inaweza ikaitwa herbal medicine ama ikaitwa botanical medicine, lakini jina lake haswa ni original medicine, likakuja kubadilishwa miaka ya 20th century, mwaka wa 20th century. Mbona nasema hivyo? Nataka wasikilizaji wanaonisikiza wakaweza kuwaza na mimi. Tangia mwanadamu kuumbwa amekuwa akikula chakula kama dawa, yaani chakula chake kinakuwa ni dawa, tunakiita culinary medicine, culinary herbs, kama njinja, kama kitunguu saumu, kama kitunguu, hizo zote ni dawa, lakini mwanadamu amekuwa akizila kama chakula. Katika mwaka wa 18th century kukatokea mtu ambaye anaitwa Jenner, ambaye ndiye mtu wa kwanza kuleta kitu kinaitwa vaccination ama vaccines. Baada ya mtu huyo kuleta vaccines, ndio maana miaka ya 1800s baadaye kunakuwa na smallpox vaccine ambayo inaanza kutengenezwa, zinaendelea kuendelea, lakini yeye mwenyewe ana confess katika research yake kwamba mtu yeyote aliyekuwa amepata ugonjwa afai kupata ugonjwa wa namna hiyo tena. Na ndio maana wakaaji wa hapa wanaonisikiza, mtu akishikwa na ugonjwa ambao unaitwa chicken pox, chicken pox kwa lugha ya Kimeru imuthanduku ntukumena iwe tawate muthomi uka watu imuthanduku we mwana kinya wakora wakinya miaka 90 utikoro watu imuthanduku ringi. Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe katuumba tukiwa na uwezo huo, kwamba ukishikwa na ugonjwa na mwili wako unatengeneza kinga kiasi kwamba ugonjwa wa namna kama hiyo hautakupata tena. Kwa hivyo Vaccines akasema ukweli ni kwamba sifai kutengeneza vaccine ya ugonjwa wowote, maanake mwili wa mwanadamu una uwezo wa kutengeneza kinga wenyewe, lakini kwa sababu nataka pesa na fedha za kuendeleza research zangu lazima niwauzie vaccines. Hamjanielewa? Kuna tofauti ya vaccine na immunization. Ndio maana kuna acquired ama hand immunity. Hand immunity ni pale ambapo umepata kuinteract, umepitana, umetangamana, umekuwa na watu wenye ugonjwa fulani, ukapata ugonjwa huo katika natural state, mwili wako ukatengeneza kinga wenyewe kiasi kwamba ugonjwa huo haukuwezi ukakuangamiza wala ukakuumiza. Lakini vaccine labda tutakuwa kwa siku nyingine, siku za mwisho mwisho tutakapokuwa tukizungumzia. Kwa hivyo D. Rockefeller akataka kutengeneza utajiri ambao ni wa mamiaka na miaka na miaka, utajiri wa kizazi chote. Miaka ya 1901 Rockefeller alikuwa katika industry ya petroleum, na ndio maana kulikuwa na the Standard Oil Company ambayo ilikuwa inatengeneza petroli. Lakini kwa sababu alitaka akaweze kucontrol the masses, akacontrol akili za watu, ndipo akaenda kwa Evelyn ambaye alikuwa ni mtu ambaye amefanya kitu ambacho watu wanasoma hata huku kule university kinaitwa public relations. Akauliza ni mbinu gani nitakuwa na faida na kuhakikisha kwamba ninaendelea kunawiri na kunawiri hata katika field ya medicine. Na ndipo alipoanzisha utafiti akisaidiwa na Flexner, wakatoa report, Flexner report, the most known in all the medical reports ilikuwa Flexner report ambayo ilisema hivi: watu wote ambao wanafunza mambo ya kutumia mimea kama dawa, they are quack. Quack ni watu ambao hawajaifuzu, ni watu wasio na hekima. Kwa hivyo watu hao hawafai kusikizwa. Na katika wakati mwaka wa 1938, in fact kutoka mwaka wa 1910, kulikuwa na shule dunia nzima 650 schools za medicine. Kulikuwa na shule 650 zilizokuwa zinafunza kutibu ama zilizokuwa zinafunza madaktari. Kwa hivyo Flexner report ikasema hivi, watu wote ambao wataacha kufunza mimea kama tiba na kufunza lishe nutrition kama tiba, hawa hawafai na hawataidhinishwa. In fact, shule 600 zote zikafungwa between mwaka wa 1938 na 1940, na kukakuwa shule ambazo zimebakia zinazofunza medicine ni shule 50. Kutoka 650 medicine schools zote zikafungwa, kukakuwa na only 50 schools ambazo zinafanya kazi. Nasema mambo ambayo tunasema ni mambo ambayo yako katika historia, lakini wengi hawasomi. Shule hizo zilipofungwa, wakakuwa wanatumia synthetic medicine ambazo 70% inatoka kwa petroleum products ama synthetic fiber na 30% inatoka katika mimea, jambo ambalo ni kinyume kabisa kabisa na waanzilishi wa kutibu. Waanzilishi wa medicine walianzisha ili kuokoa maisha ya wanadamu, lakini John D. Rockefeller kaanzisha mfumo wa kufanya faida. Ndio maana akapingana na mwanzilishi ama mmoja wa wale ambao wanajulikana kama madaktari wakuu wa 1777 AD, miaka 77 baada ya Yesu. Alikuwa anaitwa Dioscorides, naangalia jina lake Dioscorides, hilo jina kidogo linanitafiti, linanisumbua. Ndio Dioscorides ambaye alikuwa ni daktari wa miaka ya 77 AD, akaandika kitabu ambacho mpaka siku ya leo mtu yeyote ambaye anafanya pharmacy lazima akaweza kukipitia na kukisoma, ambacho kinaitwa De Materia Medica. Naangalia jina hilo maana yake kidogo lanisumbua. Inaitwa De Materia Medica.
De Materia Medica, kitabu ambacho famasisti wote wanakitumia kama kitabu ambacho ni uti wa mgongo wa matibabu yote. Kwa hivyo John D. Rockefeller akaanzisha mfumo mpya wa matibabu. Badala yake akaleta surgeries za kutoa tumors, ili hali siku za mwanzo Ebers Papyrus walikuwa wanatoa katika kitabu cha Ebers Papyrus walikuwa wanatoa tumor kutumia mustard seed powder, kutumia peppermint na vitu vingine kama castor oil. Lakini leo elimu ya kutibu ikakuwa yenye kubadilishwa, na ndio maana leo hii tunapoishi watu wengi wanatumia dawa wala hawapati kupona. Hebu nieleze kitu cha mwisho alafu nikaweze kumalizia. Fleming, Alexander Fleming, mtu ambaye katika mwaka wa 1928, mambo ni mengi, sijui niende 1916 nieleze chumvi ilipobadilishwa. Leo watu wanatumia chumvi ya konokono badala ya kutumia chumvi ambayo inafaa kutumika na mwanadamu. Watu wanatumia sodium chloride bila kujua, ambayo iko na madini mawili na ikaandikwa iodinized ama iodinized common salt ama table salt, na ni uongo. Wanatumia sodium chloride kwa chakula, ili hali mwili unahitaji madini 92 na chumvi wanaotumia iko na madini mawili. Lakini tutakuwa tukielimishana ili watu wakaweze kuelewa. Wapenzi, Alexander Fleming ndiye mtu wa kwanza kutengeneza kitu kinaitwa antibiotic. Antibiotic, wasomi wote wanajua jina bio inamaanisha life. Ndio maana tunasema biology is the study of living organisms as they relate with their environment. Bio means life. Anti means against. Kwa hivyo wakati mtu anakunywa antibiotic, anakunywa dawa ambayo tungesema against life. Inaua microorganisms. Na katika kuua microorganisms tunapata pia sisi wenyewe kujiangamiza. Ndio maana miaka ya 19th century, angalau mwaka wa 1863, kukainuliwa mtu ambaye anaitwa Louis Pasteur. Louis Pasteur ambaye alileta theory inaitwa the germ theory, kwamba magonjwa yanaletwa na germs, na mpaka leo hiyo ni elimu inafunzwa katika shule zetu, na jambo hilo wala si kweli. Manake the mother of modern nursing ambaye anaitwa Florence Nightingale alisema kwamba magonjwa yote yanatokana na unhygienic conditions and poor sanitation. Najua ninayoyasema labda yatakuwa mengi kidogo, hebu nikaweze kusummarize. Wapenzi, kitu ambacho leo kinaitwa alternative medicine, jina lake la halisia, jina lake la kweli na jina linafaa kutumika ni original medicine. Maanake Mungu mwenyewe akatumia original medicine kutibu wanadamu. Watu wote, madaktari wote walioanzisha, wale ambao walitamani kufanya wema kwa wanadamu, wakatumia original medicine kutibu. Lakini leo watu wanatumia conventional medicine, dawa za kihospitali ambazo zina madhara makubwa katika miili ya wanadamu. Ninapotaka kumaliza wapenzi, nataka kuwaalika siku inayofuata ya kesho, tutakuwa tukiangalia magonjwa mbalimbali na tutakuwa tukitumia tiba mbalimbali zinazopatikana katika njiko zetu, katika sufuriani tunazopika nazo, zingine zinapatikana mashambani, na hakika dawa hizi zinaweza zikatutibu zikatuponya pasipo hata na kwenda hospitali. La muhimu ni kwamba tukaweza kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutuumba, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutupa afya, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutuponya katika yote. Watu wengi siku ya leo wanawaamini madaktari kumliko hata Mungu. Lakini wapenzi, nataka nikaweze kueleza kwamba Mungu aliponya kutumia tiba za kienyeji, tiba za kimimea, na tiba hizo tutakapokuwa tunazisoma Maanake nimeamua kwamba katika semina hii, katika mafundisho haya nitakuwa na deal na topic inaitwa pharmacognosy of herbs, ama undawa uliomo katika mimea na vyakula. Leo ikawa ni kama introduction sehemu ya pili. Wacha Mwenyezi Mungu akapata kutubariki ninapotamatisha. Okay, asante, barikiwa. Wapenzi, nataka nikaweze kueleza kitu kidogo hapa. Naomba nikaweze kueleza kitu kidogo hapa. Msomaji. Msomaji.
Naam.
Jana pia naomba nikaweze kurudia hii, maanake naona mtumishi bado anaendelea kutengeneza mitambo. Mtumishi anapoendelea kutengeneza mitambo, asante. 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 Kwa hivyo ninapotaka kutamatisha, naomba nipeane mfano mmoja wa dawa moja alafu nimalize. Nimepeana mfano wa mchunga dandelion. Nikapeana mfano wa sena. Wapenzi, Mungu anatamani sana watu wakapata kutibiwa katika vitu ambavyo ni vitu vya kawaida. Nataka nipeane mfano mmoja wa kitu kinaitwa kitunguu ninapomaliza. Kitunguu ninachozungumzia kwa kimombo ama kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa red onion, lakini ukweli labda kinafaa kuitwa purple onion. Gitunguru gekwasie. Mtu yeyote ambaye ako na ugonjwa wa asthma, ambaye anafungana fungana, ako na ugonjwa wa respiratory system, haijalishi ugonjwa gani, red onion iko na high percentage of sulfur ambayo inasaidia sana kufungua mapafu yetu. Kwa hivyo leo jaribu hivi, nunulia mtoto wako ama wewe jinunulia ambao uko na asthma socks za white. Chukua vitunguu viwili, katakata chembe chembe ndogo, weka kwa socks huko chini, kisha valia, lala nazo. Hata kama unafungana namna gani, hata kama unatumia inhaler, hiyo siku hata usikuwe nayo, utaamka bila kufungana na utaamka mapafu yako yakiwa sawa na ukivuta hewa vizuri bila kukusumbua hata kidogo. Vile vile matibabu hayo yanaweza yakatumika kwa mtu ambaye amechoka, ana maumivu katika mwili, ana uchovu asiouelewa. Kitunguu unakatakata unaweka kwa socks, unalala naye. In fact, utaamka hata katika kuvuta ile hewa na smell ya mdomo wako ina smell kwa njia ya ajabu. Haihitaji uende chemist kwamba mtoto amefungana ama umefungana. Haihitaji ukimbie hospitali, ni kitunguu unachokitumia kwa kupika. Tumekitumia kutibu wengi. Huo ni mfano mmoja. Vitu ni vingi tutakavyokuwa tukisoma siku baada ya siku. Hiki tu ni kionjo. Nitaomba kumaliza ili nikamkaribishe mwalimu wa kipindi cha unabii. Tunashukuru kwa kuomba.
Utupendaye Bwana Mungu, umepata kutuelimisha na kutujuza mengi kuhusu afya zetu. Wabariki wasikilizaji wote, waandae kwa ajili ya ufalme wako, na zaidi ukatupe afya na kutuponya magonjwa yetu, ili tukakutumikie jinsi ifaavyo na kwa utukufu wa jina lako. Hili ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Kwa hivyo wapenzi, nitarudia tu kwa wageni ama kwa wale ambao wamekuja saa hizi, jina langu naitwa Collins Muchui, mimi ni daktari, nimefanya original medicine. Kwa hivyo ninatibu kutumia juices, kutumia nutrition na mara nyingine pia kutumia apps mbalimbali. Asante, nitakupa hata kipaza sauti. Unataka kutumia kipaza sauti?
Thunka.
Asante. Nimeambiwa nirudie. Nilikuwa nimeanza tulipokuwa tunasoma, nikakuwa nimeeleza dawa mbili nilipokuwa nikianza. Moja, nikazungumzia kitu kinaitwa mchunga, dandelion kwa Kiingereza, na kwa Kimeru inaitwa mudhunka. Mtu yeyote ambaye ako na ugonjwa wa sukari, diabetes, ugonjwa wa sukari diabetes, aidha ni type 1 ama ni type 2, hiyo tutakuja kusoma baadaye. Mchunga ukiitumia kama mboga, aidha kukulia ugali, na sio jambo geni. Muthunka yo ngituyu nara Mombasa na Kilifi batumaira eka iya mboga. Ukitumia kama mboga, kama uko na ugonjwa wa kisukari, hiyo ni safari yako ya kuanza kumaliza ugonjwa wa kisukari. Lakini kama huwezi ukautumia kama mboga na unataka kutumia kama ndawa, unachukua ule mchunga weta wakura muthunka mndene nkundi enene ya nau wa mitanga kethera mabora ukatherukia ruĩ rwatheruka buru ugaikira yau itangite uthambitie ukathambia mbere ugaitanga wakunikira ndaika 15 mwanka rũĩ rukoora wachonga ukanyua. Ewi ndawa ya diabetes. Kuna vitu kadhaa ambazo zinaweza zikachanganywa, kuna vitu kadhaa ambazo zinaweza zikatumika pamoja na mchunga ili kwamba ikaweze kuwa dawa ya diabetes, lakini ni hatua moja na ni mojawapo ya dawa ambazo zinatibu na kuponyesha diabetes. Nikaulizwa sena. Sena inaitwa kwa Kimeru maro, Wakikuyu wanaita mweno. Nikasema ni dawa nzuri sana ya minyoo na kutoa uchafu wa tumbo. Kwa hivyo ni dawa mzuri ya minyoo. Ili sena ikakuwa mzuri ya minyoo, unafaa kufanya hivi. Unachukua matawi mabora. Mabora nderiwa kalwangi karaka na tubora tonini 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 tonini. Wakati natumia tawi shuka hiyo tulwangi tu, unachuna saba ya maroo ya sena ambayo imekomaa. Unachota maji kikombe kimoja, unaweka, unachota maji kikombe kimoja, unaweka kwa sufuria, unachemsha kabisa, inatokota. Yale matawi unayaosha, unayakatakata kidogo kidogo, unaweka ndani, unafunikia dakika kama 10. Lakini ili ifanye kazi vizuri, tumia hivi. Chukua njinja, njinja ni tangawizi, inchi 1.5 ungrate, kama vile una grate carrot. Katakata hayo majani ambayo ni ya sena, ambayo inaitwa maroo. Maji ambayo yashachemka, weka vitu hivyo ndani, kisha ufunikie dakika kama 15. Baadaye unaweza ukachunga unywe. Kuwa unakunywa sana sana jioni kwa siku 4. Jioni kwa siku 4. Mbona nasema jioni? Ama utumie siku ambayo huendi kazini. Wengine wanapoanza kutumia wanasikia haraka ya kwenda choo. Kwa hivyo unaendesha, sio sana, lakini kama unaenda choo mara 2 kwa siku, uende ukaenda mara 3 ama 4. Kwa hivyo ina maana kama ulikuwa mtu wa kufanya kazi ukunywa asubuhi, uende ikakuadhiri kwa siku yako.
Unapotumia ili kutoa minyoo ni vizuri uachane na maziwa, mayai na nyama, na ni vizuri kwa huo muda kama ni jioni unatumia, uhakikisha uli chakula kingi jioni ili kwamba mwili wako uwe na wakati rahisi wa kujiponya. Nadhani nimepata kueleweka. Mungu akubariki sana mama kwa kuuliza ili wengine wakapata kusaidika. Jina langu ni Collins Muchui. Naomba kupeana namba yangu ya simu ili kwamba kama una swali unaweza ukaniuliza hata baada ya hapa. Jana pale niahidi kwa wiki hii ambayo tuko hapa, matibabu yote tutafanya bure bilashi. Isipokuwa kama dawa fulani itahitajika nitakuambia mahali utaenda kuitafuta, na kama haipatikani utajinunulia.
Yawe. Yawe.
Lakini consultation, medical advice na matibabu mengine ambayo yahitaji kitu ambacho kinataka kununuliwa, nitapeana services bure. Na baada ya mahubiri ya hapa, unipigie simu uniambie wewe ni wa Muringene unataka kuniona ama kuniuliza swali. Consultation fee ukuwa ni 3000 to 5000. Kwa hivyo utanisamehea kama utakuwa na swali unione wakati huu ambao niko hapa. Niko holiday. Baada ya hapa consultation fee, ukinipigia simu nikikwambia tu nitakupea tu account details. Usishuke na tusisumbuane, wewe lipa alafu utaweza kuzungumza nasi. Lakini kwa muda ambao tuko hapa ni bure.
Si mnaweza ongea kando ama ujibu tu.
Asante. Barikiwa sana mama. Nambari yangu ya simu ni 070738 12 13 14. Rahisi tu. Wale ambao wanatufuatilia na labda hawako katika nchini ni +2547 38 12 13 14. 0738 12 13 14. Mungu apate kutubariki, Mungu apate kutujazi na kutupa afya njema. Tubarikiwe.